Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake Tiffah Dangote Latifa mwenyewe. Hapa bwana, kuna ka video kafupi ambako wameweza kukaposti wakiwa wanacheza hii ngoma hii.
Bambeni mthinteni, bambeni myekeni, bambeni mthinteni.
So mapiano fulani hivi amazing kweli kweli, wakiwa wanacheza Tiffah pamoja na mama yake.
Wenzani umakhwapheni, wenzani?
Unaona bwana, na mama yake anasema kwamba Tiffah bwana, kitu ambacho anapenda sana ni kucheza.
Bambeni mthinteni, bambeni.
Kwa ndio maana sasa kila atakapotaka kucheza basi anamuita mwanaye, wanacheza wote. Kwa maana yake akikua sasa dogo, hata kama akisimamia makampuni ya babake na nini, lakini pia mara moja moja atakuwa hata anaingia kwenye swala zima la udansa. Anakuwa dansa wa kimataifa, manake anakuwa dansa mkubwa, si tu dansa wa mchezo mchezo. Dansa wa lokoloko, anakuwa ni dansa internationally.
Wenzani umakhwapheni, wenzani?
Haya bwana, jamani, nitawekea video na mtaangalia mwanzo mwisho muweze kuona Tiffah na mamake wakiwa wanaenjoy. Mama anasupport kweli kipaji cha mtoto.
Wenzani? Wenzani umakhwapheni, wenzani?
Alafu Zaza Boss Lady akaja akasema kwamba anasema kwamba niko na kivuruge wangu wa Tandale, yani T ni kiboko. Anasema niko na kivuruge wangu wa Tandale. So huu ujumbe jamani unawalenga kabisa wa Tanzania, kwa sababu Zaza Boss Lady pia ameweza kuandika kwa Kiswahili kabisa kwamba niko na kivuruge wangu wa Tandale. Sasa ameandika kivuruga wangu, lakini ni kivuruge wangu wa Tandale. Anasema yani T ni kiboko kabisa.
Wenzani umakhwapheni, wenzani?
So jamani, tuangalie hapo jamani video ambayo Zaza Boss Lady ameweza kuipost akiwa na mwanae Tiffah.
Mthinteni, bambeni.
Comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba Tiffah, kuna mtu akiona hivi lazima anaumia kule. Sasa wewe sijui anamlenga nani? Kwamba akiona hivi lazima atumia kule. Huyu akaja akasema kabisa kesho atazawadiwa private jet. Ya, okay. Hapo anamlenga Hamisa Mobetto kwa sababu kwamba kumbe mnamjua. Anasema kama unamjua mtaje, kwa sababu kwamba anaujua mchezo mbona, kwa sababu kwamba dai la nyie ni kiboko, kwa sababu kwamba mbona kama Jaro Remix. Mwingine akaja akasema kwamba atuongezee anti mwingine, kwamba utuongezee anti mwingine jamani, mbona Baba T ni baba mzuri tu. Unaona bwana. So huyu hapa pia anaomba wazazi Boss Lady aweze pia kuwapatia Watanzania mtoto mwingine kwa sababu Baba T mbona ni baba mzuri tu. Huyu akaja akasema kwamba wifi hawezi kunibroko mimi kwani nimemtukana. Anasema anajua kwamba namkubali mno yeye pamoja na Simba. Mwingine akaja akasema fact na hawezi kukublock. Yeye akaja akasema acha umbea bwana, lakini kwa sababu kwamba a beautiful lady, kwa sababu kwamba I can see that she is really trying good job anyway. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, beautiful mom and daughter, kwa sababu kwamba mzuri kweli kweli, binti yako Mungu aendelee kumkuza vyema. Kwa sababu kwamba kweli T ni kiboko aise, mpaka tukajinunulia RANGE. Unaona bwana, watu ambavyo bado wanamtukana tukana kweli kweli, wanamlengalenga Hamisa, wanamsema sema vibaya. Kwa sababu kwamba I was looking for this comment, I was looking for this comment. Kwa sababu kwamba oh my god, pure truth. Anasema kwamba hata mimi ninashangaa sana kumuona yule mdada anajinunulia gari tikisa Tiffah.
Kwa sababu kwamba tunajinunulia alafu tunasema tumepewa. Kwa sababu kwamba hebu imagine Mungu anaona jamani. Kwa sababu kwamba mbona watu mna makasiriko sana? Kwa sababu kwamba wakati tunaijua hiyo, anasema dada anaumia sana yule, kwa sababu kwamba anateseka sana, anataka kujilinganisha na mtu aliye win maisha kabla ya yeye anasoma. Mwingine akaja akasema kwamba huko ni kujikondesha tu, anasema atulie kama Wema Sepetu, the love of Tanzania. Mwingine akaja akasema kwamba Simba kajizaa mwenyewe aisee. Anasema kwamba T si kwa mfanano huu jamani, sijui kwa nini timu Zanzibar Australia hawezi akaongea mambo yao pasipo kumu include Hamisa. Lazima tu wamuweke Hamisa kwenye mazungumzo yao. Kitu ambacho sio poa. Kwa sababu Hamisa Mobetto bwana yeye aga wasemagi vibaya timu Zanzibar Australia. Kwa sababu kwamba sema T ana kuzidi kudansi ni kiboko. Mwingine akaja akasema like mother like daughter, kwa sababu kwamba anawapenda sana kiboko kabisa mai wangu. Mwingine akasema kwamba asante kwa kuongea Kiswahili na maneno yanayoeleweka safi kabisa ifi yetu. Kwa sababu kwamba ndugu yangu hapo umezaa mundi mtupu yani. Mwingine akaja akasema kwamba nawapenda mpaka sielewi jamani. Kwa sababu kwamba sijui kama ataelewa kweli huko shuleni. Yakaja akasema kwamba akielewa wako inatosha. Yakaja akasema nikwambie, watoto wanaocheza ndo wana akili na ni wepesi sana kufundishika, I tell you. Kwa sababu kwamba hakuna musicians ambao ni wasomi hapa duniani. Mwingine akaja akasema kwamba kuna watu walisema oh, hamei meno. Anasema see how beautiful she is. I love this. Oh, papa's favorite. Mwingine akaja akasema kwamba sema kujua Kiswahili Mama T nimependa. Kwa sababu kwamba ataelewa vizuri hata shuleni kuna muda wa muziki na kuwafunza kuimba. Anasema kwamba hapo unaona akicheza kwamba akicheza anatibiwa shuleni. Anasema binti wa kizungu huyo. Anasema sio yule wa kufelifeli. Kwa sababu kwamba siku zote maji hufuata mkondo, lakini pia mtoto wa nyoka ni nyoka. Hapa ni Watanzania walio wengi kweli kweli wamekuja kucomment kwa Zanzibar Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba maneno huwa hayaishi. Anasema kwamba maneno huwa hayajalishi. Anasema kama anafanya utani kutaka jambo fulani. Anasema kwamba maneno humba. Anasema please madam, don't call your beautiful daughter kivuruge. Okay. So huyu hapa kwa anajaribu kusema hivyo kwamba bwana maneno humba na nini, usije ukamuita mwenzako kivuruge, binti yako kivuruge, kwa sababu atakuwa kivuruge kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.